Next up, please welcome one of the most successful artists giving us an exclusive virtual tour of his home right now, Diamond Platnumz.
Sasa kama Afrika tu inatambua kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepata mafanikio makubwa, most successful, ambao kiukweli Diamond Platnumz lazima umweke hapo. Sasa tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ameweza kufanya performance kwenye African Day Benefit, moja kati ya concert kubwa sana ambayo kiukweli jana ilikuwa ni ya moto sana, na watu wamezungumza maneno tofauti tofauti kutokana na hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya. Watu wanajiuliza sasa, we ni nani ambaye unakaza ubongo kiasi hicho na unashindwa kukubali kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana? Na kuna wengine wamejaribu kumlinganisha Diamond Platnumz na baadhi ya wasanii, lakini utofauti wake unazidi kuonekana kabisa kutokana na haya mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa nini tusikubali tu kwamba Diamond Platnumz ni mkali na anafanya vizuri sana? Amekuwa na idea tofauti tofauti ambazo zinawafanya watu wengi sana waendelee kuupenda muziki wake na wazidi kuenjoy na kile ambacho amekuwa akikifanya. Tuzungumze kidogo kuhusiana na hii performance ambayo ameweza kuifanya Diamond Platnumz. Kwanza ufahamu kabisa kwamba kwa sasa mikusanyiko na mambo mengine yote hayaendelei kwa sababu ya gonjwa hili la corona. So hii show imeweza kufanya kitofauti kabisa. Inavyoonekana ni kwamba kila msanii ambaye alichaguliwa kuperform kwenye show hii hapa, concert hii, aliweza kutuma video clip na video clip ndo zikawa zinachezwa. Na ukitaka kufahamu kabisa kwamba hata jinsi ambavyo wameweza kumkaribisha Diamond Platnumz ni kwa tofauti kabisa. Yani unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo jamaa anapewa heshima kubwa sana, lakini kwa wabongo hapa bwana Tanzania wamekuwa wakimkataa sana, wamekuwa wakionyesha kabisa kwamba hawamuelewi kwa vile vitu ambavyo amekuwa akifanya. Sasa hii concert ilikuwa ni ya design hiyo, watu wanatuma clip ukiimba na nini, alafu then show inaendelea kwa sababu ya mikusanyiko na nini. Sasa mambo mengine yote yalikuwa hayawezi kuenda kama vile ambavyo tulikuwa tumeplani na mambo ambavyo labda yangeenda hivyo kwenye concert hiyo. Diamond Platnumz ameweza kuwashangaza watu wengi sana kutokana na performance ambayo ameweza kuifanya. Sasa hii ni kwamba alivyotuma hiyo clip ndio imeweza kuwashangaza watu wengi sana kutokana na kile ambacho kilikuwa labda kinaonekana kinaweza kikawa tu labda Diamond Platnumz yupo kwenye kochi au yuko studio akafanya nyimbo yake akaimba then ikawa imeisha hivyo, lakini bwana ameweza kufanya one of the amazing performance kwa hiki ambacho ameweza kutuonyesha. Kila mmoja ametoa comment, tunaona Afrika nzima wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz, na tunaweza tukasema kwamba yule ambaye anaitwa Giant ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana. Burna Boy ameweza kufunikwa mbali sana na Diamond Platnumz, na kiukweli kila mmoja ambaye amechambua show ya ambayo ameifanya Diamond Platnumz ameweza kumweka Diamond Platnumz kama namba moja, yani kwenye performance zote ambazo wameperform wasanii wote hawa wazuri na wanaofanya vizuri sana. Diamond Platnumz show yake ambayo ameifanya imekuwa kali sana, lakini ukali wake unaanzia pale ambapo yeye alichukulia hiki kitu kwa ukubwa zaidi. Unajua bwana, kuna vitu vingine unaweza ukachukulia easy tu, lakini Diamond Platnumz ameweza kuonyesha uwezo wake, ameweza kufanya kitu ambacho ni tofauti na wengine ambao performance zote ambazo zimepita, na kiukweli watu wameanza kuzungumza sana kuhusiana sasa na nafasi ya Burna Boy, huenda Diamond Platnumz anaweza akaiteka kwa sababu amekuwa kila siku akiwa anafanya vitu vipya, vitu ambavyo vimekuwa vikubwa sana. Sasa ukaribisho wake tu kwanza ulikuwa tofauti, lakini mbali na ukaribisho wake tu, yeye alichokifanya, yani video ambayo imeweza kuonekana kama performance ya kwake imeweza kuwa kali sana, imeweza kuwa na ubunifu mkubwa sana, na kiukweli hatuwezi kuacha kumpongeza. Of course tunafahamu kwamba kuna wasanii wengi sana wamekuwa wakishindanishwa na Diamond Platnumz, na huenda kuna chuki ambazo sometimes zinatengenezwa kwa sababu ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini unaweza kuona jinsi gani ambavyo hata upande wa pili wameshindwa kuvumilia na kuweza kutoa pongezi. Tunafahamu kwamba bifu ambayo ilikuwepo kati ya Diamond Platnumz na Clouds FM ilikuwa ni bifu kubwa sana, lakini leo kwenye kipindi chao cha XXL wameweza kutoa shout nyingi sana kwa Diamond Platnumz. Tunafahamu Nandy pia alikuwepo, lakini wameweza kuweka wazi kabisa kwamba Performance ya Nandy ilikuwa ya kawaida sana, haina ubunifu na vitu kama hivyo. Lakini mmoja kati ya watangazaji wa XXL ameweza kuonyesha kwamba bwana Diamond Platnumz amefanya vizuri sana, ingawa hajatumia jina la Diamond Platnumz, ametaja tu almasi, na tunafahamu bwana madini haya ni Diamond Platnumz peke yake tu ndo amekuwa akitumia majina ya madini. So moja kwa moja shout zikawa nyingi sana kwa Diamond Platnumz, na hiyo imeenda moja kwa moja kwa Diamond kwa sababu ni wasanii wawili tu kutoka Tanzania ambao wameweza kuperform kwenye concert hii. So ni kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana na kimezidi kuongelewa sana. One of the amazing perform ya Diamond Platnumz imekuwa ni kitu ambacho ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kingine ni kwamba kitu ambacho kimewashangaza pia watu wengi ni kuhusiana na video ambayo Diamond Platnumz hiyo ameweza kushuti. Inaonekana director wake, tumeona behind the scene na vitu kama hivyo, kwamba ameweza kutumia simu tu, ameweza kutumia simu na wakatoa kitu kimoja hivi kizuri sana. Hii inatufundisha nini? Kuna wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakichukulia vitu poa, tunafahamu hivyo. Kunakuwa kuna show ambazo labda unaweza ukaona silipwi, sipati chochote, kwa nini nifanye ubunifu mkubwa, labda kwa nini niwekeze nguvu zangu kubwa kwenye show hii, kuna vitu ambavyo labda naweza nikafanya kwenye show ambayo nitalipwa na vitu kama hivyo. Lakini kwa Diamond Platnumz imeonekana yeye kwake kila mechi ni mechi ya ushindi, na hii ni funzo pia kwa wasanii wengine wasichukulie poa vitu vingine, na kwa sababu tunaweza tukasema Afrika na dunia kwa ujumla wameweza kuona hiki kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya, kiukweli ameweza kufika, yani tunaweza tukasema amepiga hatua kubwa sana ambayo yani ni tambo hii aliyoipiga ni tambo kubwa sana ambayo kiukweli kwa msanii mchanga kama angefanya hivi basi angekuwa amekuwa mkubwa zaidi. So ni kitu ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na show ambayo Diamond Platnumz ameifanya. Kila kona ukienda, kila mtu anazungumzia kuhusiana na show, yani performance ambayo ameifanya Diamond Platnumz, na yeye alitumia hii kama show, yani alifanya kama show kabisa, na sio kwamba labda ni performance tu ya kawaida, aliichukulia kama show kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana worldwide, unajua zile. Kwa hiyo ameweza kuumiza sana na pongezi zimekuwa ni nyingi sana kwa mtu mzima Simba. Sidhani kama kuna mtu ambaye anachuki naye alafu atashindwa kumpongeza kwa hiki ambacho ameweza kufanya. Lakini nyimbo aliyo perform ni Jeje, na ukiangalia jinsi ambavyo ameweza kuperform huyu dada ni mwingine, sio yule Malaika ambaye aliweza kushuti naye kwenye video hiyo. Ameweza kufanya covering nzuri sana kama ile ambayo aliweza kuifanya Malaika mwenyewe ambaye alikuwa kwenye video ya Jeje. Sijui kama wewe unaona kile ambacho watu wengine wanakiona kwa Diamond Platnumz. Sijui kama una jicho la tatu la kuelewa kile ambacho amekifanya na kuamini kwamba ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wanafanya vizuri sana. Lakini kingine tu ni kwamba baada ya performance hiyo Diamond Platnumz ameweza kuposti show yake sasa yeye mwenyewe binafsi kwenye platform yake ya YouTube, na mpaka saizi iko namba 2 on trending. Yani namba 1 iko nyimbo yao pamoja na Wasafi akiwa Diamond Platnumz, Rayvanny, Zuchu, Lavalava, Mbosso iko namba 1, lakini namba 2 iko nyimbo yake tena ambayo ni performance yake sasa ya Jeje ambayo aliweza kuifanya. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo amekuwa na nguvu kubwa sana, amekuwa na mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia, na kiukweli hatuwezi kuacha kuzungumza yale mazuri ambayo amekuwa akiyafanya, ingawa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Sometimes ni mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikizusha hapa na pale na vitu na hivi na vile na vile, lakini kwenye vitu ambavyo amekuwa akivifanya kuhusiana na muziki ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli lazima tuzungumze katika namna ya ukweli kabisa. So hiyo ndio ilikuwa performance ya Diamond Platnumz. Sijui una maoni gani, kitu gani ambacho ulikipenda zaidi kwenye performance yake? Mimi nilipenda zaidi drums na vitu kama hivyo ambavyo zilikuwa zinapigwa, movement mule ndani, unaona ameweza kuonyesha nyumba yake nzima, sebreni, umeona sehemu ambayo ametunza viatu vyake, nguo, lakini bado amekuonyesha sehemu ya kulia, sehemu ya kulala. So amazing. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo mtu anaweza akajitoa akaonyesha kabisa anapolala ndio hapa, akakuonyesha sehemu ambayo anaweka mavazi yake, akakuonyesha sebule yake, akaja akakuonyesha eneo lake la nje, magari yake, vitu vingi. So unaweza kuona maisha yake halisi jinsi ambavyo amekuwa akiyapangilia. Mimi nimependa vitu kama hivyo, na unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment ni kitu gani ambacho umeenjoy kukiona kwenye performance hii ambayo ameweza kuifanya Diamond Platnumz, na kiukweli unaipa asilimia ngapi? Mimi naipa 100 20 kwa sababu ni moja kati ya performance ambayo sio tu kwa sababu imezua gumzo, lakini ukiangalia utofauti wa performance zingine zote ambazo zimeweza kufanywa na wasanii ambao waliweza kualikwa kwenye concert hiyo, kwa kweli Diamond Platnumz Simba ameweza kuumiza, na kiukweli hii hapa imempa credit nyingi sana na imezidi kumsogeza mbele zaidi, na kama ingekuwa ni kwenye link za mpira labda Tanzania yani imepanda nafasi fulani hivi, na unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania. Dondosha comment yako hapo chini, lakini kwa wewe ambaye haujasubscribe, ukisubscribe utaendelea kupata update zote ambazo tunakuletea kila siku.